Safari ya ndoa ama unapoingia katika ndoa hautakuwa pale kiajali. Mungu alipanga ya kwamba ukuwe mama katika hiyo nyumba, ukuwe mama katika hiyo ndoa yako, na unapokuwa hapo, wewe ni wa muhimu zaidi katika maisha unapoishi katika ndoa hiyo. Ni kwa nini? Ilikuwa mpango ya Mungu kila mama apatikane, na kila mama alipatikana with a purpose, akiwa na kusudi, akiwa na jambo fulani, akiwa na lengo fulani katika maisha hasa ya ndoa. Na nataka tu nikufunze siku ya leo. Pastor Kasisi alikuwa amesema tuko darasani. Nataka ushike mambo haya. Kila mama akiolewa tu anapata promotion. That is graduation. Unatoka katika utoto unaingia katika kuwa mtu mzima. Na unapokuwa mtu mzima, tunakutarajia uwe mama mwerevu, mama mwenye hekima, mama wa kuheshimiwa, the honorable lady. Na unapoingia hivi ni kama umevuka, unapofika ng'ambo hii, hapo sasa tunakuita umemature. You are now a mature person. Wewe si mtoto tena, ya kwamba unajitegemea kwa mambo yote ya boma lako. Na unapojitegemea, kuna wenye wanakutegemea ndani ya ndoa. Na wanapokutegemea, mtu ambaye anategemewa ni mtu mwenye nguvu, amen? Kama mzee anakutegemea, kama watoto wanakutegemea, kama wageni wanakutegemea, kama wote wanakutegemewa, wanakutegemea. Sasa si wewe ni mtu wa nguvu? Na tunataka wamama wa nguvu, na si nguvu bure, wamama ambao wamebadilika, wako na nguvu ya Yesu. Kwa sababu unapovuka na unaitwa mama, umevuka kutegemewa kwa mambo mengi, na tutajua mambo haya yote. Sasa ya kwanza nataka nikupatie what we call the honorable seats or positions of a woman or of a married woman. 3 seats. Na naomba madam unisaidie huko hapa, uniletee hii seats tatu tu hapa hivi tu, na wa elders wakusaidie moja. Good, good. Asante elders. Weka hapo, weka hapa. Weka hapo. Asante. Hawa wenzangu wachungaji hawa, mkuje mkalie hizi viti. Kujeni mbio. Haya, nataka tu nikufunze hivi ya kwamba wonderful. Kila mama anapopewa, yani unapoingia maturity, the first seat of honor, naitwa first seat of who? Of honor, of honor ni queen. Andika hii ni the seat of a queen, amen. Na ni Mungu mwenyewe amekubali ya kwamba uwe mke mwema. Na unapokalia katika kiti hii, kiti hiki ni kwamba hatutaweza peke yetu wa mama, hatutaweza peke yetu, kwa sababu hapa ni kusema kwamba kuna unayeishi naye na mumepewa hesabu ya mbinguni, moja kuongeza moja inakuwa moja, na mnakuwa mwili moja. Huyo ni mzee, huyo ni mume wako. Na kuna jukumu kubwa kwa kila mama unapokaa katika kiti hii. Ndio siku hii ya leo ndio nazungumzia hii kiti hii ya kwanza. Nataka tu nikwambie tu hii kiti hizi, lakini nitagusia tutakapoendelea katika juma hili. Hii, this is another seat of honor. Na hii ndio kukua tena. Una graduate from here na unaingia hapa unaitwa mama. Amen? Ama kunyonyesha ni laana? Kuzaa ni laana? Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 127 fungu la 3. Inasema nini wachungaji? Nani wanaonisaidia? Wana ni urithi kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Na hiyo ndio promotion. Nani anakupatia hii promotion? Aloa mama, aloa nani? Ni Mungu anakupatia.
Yake. Hii kiti ina mambo yake, hii kiti ina mambo yake. Usipoheshimika kwa hii kiti, hata hii kiti unaweza anguka tu bado. Na tunaomba tukalie viti hizi kama wamama wa hekima kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Kwa sababu tuko kwa ndoa kwa kusudi la Mungu na tuko kwa ndoa kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Sasa tumepewa kiti cha pili cha heshima na tutakuja zungumzia kiti cha tatu hii. This is the third honorable seat of a woman in the family. Na hii ndio kiti ambayo tunaita ya grandmother. Grand, huyo ni shosho. Si tuko na akina shosho? Kuna wenye wamefika kiti hii? Labda wengine bado tuko kwa hii ya pili, lakini wengine wamefika mpaka wapi? Hata na ya nne. Si kuna wenye wamefika hata wa nne? Grandmother, grandmother. Sasa ona, hiyo ndio promotion, hiyo ndio promotion Mungu anatupatia, na kila kiti na jukumu lake. Na mbinguni, kufika mbinguni ni rahisi sana, hata kama umekalia viti zote, tukitambua ya kwamba tunastahili kutegemea mwenye ndoa ambaye ni Mungu mwenyewe. Sasa nawaomba hawa mama wameshika, nawaomba sasa unaweza rudi mahali pale, nitaongea tu niki point six. So nataka niseme hivi, katika Proverbs ama Methali 14:1, chenye nitaomba tu nisomewe, labda ni moja, Waefeso 5:25. Na nataka niombe nisomewe Waefeso 5:25 toka 25. Na ninaomba hata mwenye anasoma, please, unaweza kuja mahali hapa. Nani yako haraka haraka kutusaidia kusoma? Akuje tu hapa hivi.
5:25 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisio na mawaa.
Wonderful. Endelea.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Amen.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Naomba tu madam, asante, asante kwa kusoma mpaka mahali pale. Hilo fungu linazungumzia wote wawili, mke na mume, watakapo tii vile Mungu anavyohitaji katika maisha yao, hawa wawili wataishi kwa furaha, kwa sababu mke amepewa jukumu lake. Hata ukianzia 22 ukiendelea utapata story yote ama neno lote ambalo inazungumzia. Siri hii ni siri ya kanisa, Kristo na kanisa. Na maandiko ikazungumzia ikuwe siri hata mpaka na jamii yetu, ya kwamba jinsi Yesu anavyopenda kanisa lake na kushughulikia kwa mahitaji yake, ili apate kanisa ambalo halina waa. Hivyo hata waume zetu jinsi wanastahili kushughulikia boma zao, na wake nao wanatii mume wao kama vile kanisa linatii Kristo mwenyewe, ili wapate kubarikiwa. So ni jinsi hivyo, tukitii Kristo kama kanisa tutabarikiwa na tutanenepa kwa neno la Mungu. Hivyo wamama, tukitii waume zetu ambayo tumepewa ya kwamba wao ni kichwa cha boma, kichwa cha mke. Na naomba tena ufungue Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 3. Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 3. Tuone sasa katika kiti cha kwanza wa mama, Ndio nasema kuna vitu la muhimu kabisa kama mama hapa. 1 Corinthians 11 verse 3.
11 fungu la 3.
Yes.
Nasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu.
Imetosha, hata na 3 tu peke yake ndio nilikuwa nataka ujue ya kwamba kila mama unapokalia hii kiti ya kwanza, huwezi fikia hapa bure. Kuna mwenye amekupeleka mpaka unapewa heshima ya kwanza ambaye ni mume wako. Sasa nataka nizungumzie tu wale wamama wote ambao labda Mungu umebarikiwa, uko na mume, na nataka tu usikie neno hili kwa sababu nazungumzia kitu cha kwanza, takuja kuzungumzia mambo mengine baadaye ama kabla juma halijaisha, ya kwamba katika seat hii kuna mtu wa heshima, na jukumu la mama, kila mama ni kwamba aheshimu kiti hii, kwa sababu ukikuwa mke mwema inampendeza Mungu, na ukikuwa mke mwema unabarikiwa mama, na unapokuwa mke mwema you bring the beauty of the family, you bring the beauty in our families, kwa sababu ukiona ua, ua lina uzuri wake, na ua inatamanika kuonekana kwake kwa sababu inang'aa kabisa kabisa, na unatamani mpaka unavutiwa na hiyo ua. Wamama ni kama ua ndani ya boma zao. Tuking'aa wamama, tuking'aa hakika our husbands, they will be attracted. Watoto wetu, hasa anazungumzia kitu hii ya kwamba our husbands, they will be attracted, wakae pamoja nasi, wafurahie tukue pamoja katika kiti hiki cha kwanza. Na unapokuwa mama kwa boma, unapokuwa mama, wazee wengi katika dunia ya sasa wanatamani wapate wamama ambao wameokoka. Halo? Na ni wazee wa dunia hii wameteseka kwa wamama wengine. Sijasema labda ni wewe, lakini kuna wazee nani wanalaani kuzaliwa kwako kwa sababu ya wamama ambao wanaishi nao. Wanasema, "Mungu, kwa nini ulinilaani nioe? Mungu, kwa nini ulinilaani nikapata mke aina huyu? Kwa nini Mungu niko hivi? Ni kwa sababu ya huyu mama. Kwa nini sikukufa wakati nilizaliwa?" Kuna wazee wanateseka kwa sababu ya mama mmoja ambaye alijitoa, alisahau ya jukumu lake na uzuri ni kwa nini Mungu alileta mke ndani ya ndoa. Na aliposahau, kazi yake tu ni kutesa na kutesa na kutesa mke, ni mume, ni kutesa tu mume. Matokeo yake ni mambo matatu. Yaani, moyo wako ni chafu. Moyo tu ni chafu. Moyo wako hujampenda, hujashukuru, hata huoni uzuri yake kabisa. Unasema tu, "Niko tu, mimi niko tu kwa hii boma. Niko tu, sioni mtu hapa. Hakuna mtu hapa. Sioni chochote hapa. Mimi niko tu." Na unaposema uko tu, kuna mambo mengi unafanya. Cha pili ni mdomo yako. Kutamka kwako, kuongea kwako, unaongea tu ovyo ovyo. Unaongea tu, hata unaweza tusi. Hata unaweza laani. Unapata mama analaani mzee kabisa. Anasema, "Wewe, wewe kabisa, wewe ni mbaya. Wewe kabisa. Sijawahi ona shetani mwingine, naomba watu wakuje kuona shetani kama wewe. Si mimi sikuwa najua niko na mjinga kama wewe. Kabisa niko na mjinga kwa hii boma. Niko na takataka tu kwa hii boma. Niko na kitu, mimi sijui hii ni nini kweli." Mpaka unapata mama kabisa, hatambui mzee. Na wacha nikwambie, unalaani the first seat, the honorable first seat. Unalaani kiti chako cha heshima. Na ni Mungu mwenyewe alisema katika, nataka uandike tu Methali, that is 19 verse 14. Nilikuwa na Biblia, Let me, umepata hiyo? Let me see kama ni hiyo. Okay, yes, ni hiyo 19:14. Methali 19:14. So ndio nilikuwa nasema wamama leo. Yes. Nataka tutakapotoka kwa hii mkutano tuwe wamama tofauti. Kuna wazee wanaacha boma saa hii. Wanaacha boma, wanatoroka. Siku hizi si wamama kutoroka, wazee ndio wanatoroka wamama. Na mtu anaamua kwenda nje kupata mahali kuna upendo, mahali kuna amani, mahali kuna faraja, mahali anaweza lala hata kidogo, mahali anaweza pumzika kidogo, mahali anaweza tulia kidogo, kwa sababu kuna mama ananyesha, yaani ni kama mvua inanyesha, yaani kelele tu, kelele tu, mama kelele tu, mama kelele tu, mama hasira tu, mama hasira tu, saa yote tu umenuna tu, umenuna tu mama, saa yote tu yaani you complain a lot, you blame a lot, yaani nagging woman. Sasa mzee anachoka, anachoka, akitaka kukula ndio uji umefika, umekula, unamwaga maneno, si maneno tamu, maneno uchungu tu, maneno tupu ya uchungu peke yake. Mpaka unapata mzee ameanza kukonda nani, anakonda maneno, anakonda mdomo chafu, anakonda tu. Ni nini anakondesha huyu mzee? Ni mdomo ya mama, ni mdomo ya mama. Hata wazee wengine wanachapa viboko na wamama, wanaweka ndondi nani mpaka kabisa mama anasema leo ni leo, ngoja nitamfunza ajue ya kwamba mimi ni msichana wa fulani, ajue kwamba bado mimi ni msichana naweza. Yaani mpaka unapata mama anajitingiza, anasema bado niko na nguvu, ninamshika hivi, anamshika hivi na anampeleka hivi kwa, anavutia yeye kabisa kando kando ya nyumba. Wewe kaa hapa. Kwanza anasema pole mama, nilikuwa tu nasema, sikuwa na mambo mengi.
Nitakuonyesha.
Ndio mama anataka kuonyesha mzee ya kwamba hata mimi nilizaliwa na damu fulani. Si wa kuchezewa, si wa kuchekewa.
Familia yetu ni ile kubwa,
ile mbaya ya damu mbaya, na nataka huyu mzee aelewe. So unapata mama anataka kuonyesha damu ya kwao, kama ni ya Mnandi, kama ni ya Mkisii, kama sijui ni ya nini Mjaluo, unataka kabisa huyo mzee ajue ya kwamba hata wewe ulikuwa unatoka damu fulani.
Niko.
Na ajue hakuna kuchezewa. So wazee wengine wameraruliwa manguo kabisa, unapata mama anararua nguo ya mzee akipigana na mzee. Wazee wananyonga wazee, wamama wananyonga wazee
mpaka wanawachovya hiyo hali.
Mpaka sasa amemaliza. Sasa amemaliza tu. Na unapata kabisa tunawekwa kwa runinga. Tunawekwa kwa runinga, tunawekwa kwa gazeti, mama fulani alimaliza maneno, alimaliza maneno ya mzee.
Alikata mkono inamulisha.
Alimaliza yote, sasa umebaki hauna vyakula, hauna vyakula. Na ukikosa vyakula, si utaomba jirani? Sasa unapata wamama wamesema sina chakula. Na unajua ukitesa mzee, akili, kila kitu inasimama imara, yaani inalala imara tu, sijui kulala imara ama kulala kabisa. Alafu unapata sasa unaenda kwa majirani, unasema naomba msaada, naomba msaada, kwetu hakuna kitu. Na ni wewe ulimaliza. Ulimaliza kwa sababu ukitesa mzee, anapatwa na stress, na akipatwa na stress, inamaliza kila kitu. Si amani peke yake, haitavunja moyo peke yake, itavunja mambo yote. Na ikivunja mambo yote, hapo ndio utapatikana mama, na utashangaa. Na ukiombaomba huku nje, utapatikana na wenyewe, na utabaki,
na mbinguni ngo hakuna.
Na ya mbinguni umekosa. Amina. Hiyo ni amina kweli? Ni pole. Ni pole. Sasa wamama, tunataka katika kizazi chetu, tunataka Kwa wanaita nini? Inapo unavurutia kwa ukuta kutoka hapa mpaka mwisho, na unaketisha, na hata unaweza mchapa mpaka hata unaweza mtusi, hata unaweza sema sipiki. Unajua kuna wamama wamefunga break, anasema kila mtu anajua mahali pa kutoa chakula. Eh? Sipiki mimi. Sifanyi kitu. Yaani ni kama mnaishi wanaume wawili kwa boma.
Nimefanya siku nyingi.
Yaani mpaka haijulikani nani mzee, nani mke. Kwa sababu mzee akifika lazima aingie jikoni apike. Lazima aende kutafuta karaya afue. Lazima ashike mtoto. Lazima afanye kila kitu kama mama tu. Unapata mama ni msafi, kazi yake ni kukula, kujipikia, kukula, kuvaa nguo, kuvaa, ajiweke marashi na atembee mpaka afike hata na usiku. Kwa mama wa siku hizi.
Ukiwapata ukiambiwa yule ndiye mume wake na yeye mke, hautaweza kuamini.
Ukiwalinganisha ni tofauti kabisa, ni huyu ni kama houseboy, huyu ni kama director mwenyewe wa kila kitu. Kabisa.
Hello.
Unapata huyu kabisa ni houseboy ya kusaidia kazi kwa boma.
Si ndio?
Unapata hata kubadilisha pampers ya mtoto. Unapata wazee wetu siku hizi kabisa wanapata responsibility yenye ingekuwa ya mama. Unapata mzee ya wenyewe anatembea na bag, ati tuko digital wa mama, hata kama tuko digital. Sijui wewe ulilelewa wapi mpaka kabisa unaketisha mzee anabadilisha watoto pampers na wewe umekaa tu, yeye ndiye analisha uji, wewe umekaa tu, yeye ndiye anabeba watoto wote, wewe ndio umekaa tu, kila kitu ati ni Daddy's Day.
Si nilibeba mimba miezi 9 nikazaa, yeye hakubeba.
Ati nikamaliza ya sasa afanye saa hii. Sasa unapata hakika kabisa wamama wa Yesu, tuheshimu kiti hii cha heshima. Hii ni kiti cha heshima mama, na unastahili kupewa promotion uingia hapa kama hakika kweli umetenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
Cha ndoa. Amen.
Na hiyo ndio katika Wakolosai 3:18. Wakolosai 3:18 inasema ya kwamba, wacha atatusomea. Huyu mzee ni mtu wa heshima, tunastahili kuheshimu wamama. Siku yenye utaelewa ya kwamba kumbe mume wako alikuwa mtu wa maana kwa ndoa, hakuwa anachezewa, hastahili kuchezewa na kufanyiwa tu maajabu mpaka akufe mapema, ni wakati umempoteza.
Wakolosai 3.
Halo, unajua kila mmoja wetu anaweza kuwa mjane. Unajua kila mmoja wetu anaweza kuwa mjane. Na kumbe kuna wamama hawawezi tambua umuhimu ya mzee mpaka wakati mzee atakapolala, atakapokufa. Ndio ukibaki peke yako ujue sasa, oh, kumbe nilikuwa na mtu. Kumbe mama hawezi kukaa peke yake, kumbe ni ngumu. Ndio sasa unalia when it is too late. Na ni wewe kabisa ulichangia kukufa kwake haraka. Kwa sababu ukichagua kukalia kuwa tu kiti, unakalia tu. Unamwambia tu mzee, kuja nikukalie nisonge ugali, na anakuja kukaa. Ukiambia mzee unioshe, nataka kuoga, unioshe, anakuosha.
Shindwe.
Ukiambia chochote, unaambia tu kwa hii boma hakuna sheria, wachana na mimi, unanifuatafuata mimi ni mtoto, wachana na mimi. Na kuna mama wako freelance, hawataki sheria tena. Mahali hakuna sheria, kuna uasi na kuna kupotea. Sasa sheria za boma zetu ndio inatuweka tuweze kuwa wamama wa heshima.
Amen.
Sasa unapata mama anasema mtu aniache, sitaki breaks, sitaki sheria, naenda vile nataka, narudi vile nataka, mtu asinifuate fuate, mimi si mtoto tena. Alafu
Akichoka nami atafute mwingine.
kabisa. Na ukitaka wengine wanaweza kataa kufa, wanasema yes, umenitesa ya kutosha, sitakufa.
Onyesha hata mimi ni mwanaume. Na unajua Yesu akitoroka kwa mwanamume, kama Yesu alikuwa ameshikilia kabisa hivi, alafu huyo Yesu atoke, aingiliwe na ingine ambaye ni shetani, siku hiyo utatambua kumbe ulikuwa na simba ndani ya nyumba. Atakunyonga nani? Unaweza uawa nani?
Atakunyorosha.
Atakunyorosha, anaweza kukuchapa, anaweza kukuumiza, anaweza kukuua. Ama hamjawahi sikia
Hata anakunyonga.
wangapi wanauawa? Na mtu anaweza sema wacha huyu Yesu niweke kando, nionyeshe huyu mama ya kwamba mimi si mjinga, mimi ni mwanaume. Na akianza kusema mimi ni mwanaume, sijui utaingia wapi, kwa sababu anaweza kukukanyaga upaki mapaki tu, alafu tutakuja kukuona tu tukikuombea kama umeumia kila mahali. Mzee alikuwa anataka kukufunza ya kwamba yeye ni mzee kwa hiyo boma. Sasa wamama, sikia hiyo fungu madam alikuwa anataka kusoma.
Ni Wakolosai 3:18 inasema, ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana.
18. Yes. Yes.
Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Hiyo ya kwanza inasema nini? Rudia hiyo ya kwanza tu, 18.
Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika kitabu cha Methali 19:14 inasema ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, Ee Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Methali Hiyo ni 1914.
Yes, Zaburi 19. Asante.
Proverbs 19:14. Okay.
Ni katika kitabu cha Methali 19:14. Naye inasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Yes. Yes. Wonderful. Mke mwema kutoka kwa Bwana. Na anayepata mke mwema apata kitu kabisa.
kizuri
Mungu anatutarajia, Mungu ametuweka ndani ya ndoa tuweze kuwa wake wema kabisa. Hakuna kitu kingine tulipeleka hapo ndani, si kuzungusha mzee mpaka akili inasimama kwa sababu unapata wazee akili imesimama, unapata mtu ni kama anaota.
kabisa,
Yaani umemdunisha hata akikaa na kusimama mbele ya wazee wenzake bado anajishuku, hana ile amani ya kwamba mimi ni mzee wa hii boma.
Kabisa, hajiamini tena.
Wale marafiki wakitoka unauliza yeye, yaani ile ni nini ulisema sasa? Unaona vile uliniaibisha hata wewe vile ulisimama, ona hata vile ulikuwa unakula kula.
kabisa, Yes.
Mpaka mzee anakosa kuwa na ile inaitwa ile utu wake kama mwanaume. Hawezi kucommand chochote Hata watoto wanamdharau kwa sababu mama mwenyewe anaambia hiki kinatosha nini?
kabisa.
Umeona aliwaletea nini? Si mimi ndio nawanunulia.
Haleti chochote, huyu si mtu wa kutegemewa. Na wewe mama auheshimu mzee mpaka watoto waheshimu yeye, mpaka majirani waheshimu yeye, mpaka marafiki wako waheshimu yeye, jinsi unavyomheshimu.
Hata kama hana uwezo, ficha yeye, usionyeshe watoto.
Hivyo ni kwa sababu jina ya mzee litapewa heshima kwa sababu yako mama. Atakapotembea mahali atakapokuwa, ni jina lako, ni jina lake litaonekana. Sio kila mahali unabeba jina lake. Na wazee wetu, ndio nilikuwa nasema lengo la Mungu kutuweka katika boma zetu wamama ni kupatia wazee heshima zao, ni kuwapenda jinsi walivyotupenda, kwa sababu upendo inaita upendo, inaleta Sasa kama mzee wako anakupenda, utampenda, utaheshimu, utapatia furaha ndani ya familia, ndani ya boma. Alafu kama mama tutatii, kutii wazee wetu, kuwapatia hiyo heshima na kutii katika sheria zote za kina mama. Alafu kama kuna jambo lolote, ukipenda rafiki, ukipenda mzee, you correct ama
Mkosoa.
unakosoa ama unamrekebisha kwa njia ya upendo, hata kama amekosea. Mama, tulipewa mdomo wa hekima na tulipewa mdomo tamu sana. Maneno yetu ndio tunasema ya kwamba kuna mambo mazuri mazito ya wamama. Kwanza kabisa ni mdomo, mdomo wa mama. Mdomo namaanisha maneno yetu. Maneno yetu tutoe tu maneno ya heshima. Ukisikia kuna maneno ya chafu yanatoka kwako, rudisha. Usiseme kabisa, tulia. Usitoe mambo machafu kumwagia mzee. Usimwage we nani, kwa sababu kuna mama wakimwaga maneno inakuwa ugonjwa kwa wazee.
Sijui niliangalia wapi.
Na inakuwa ulcers, inakuwa ulcers. Na kuna wamama wakitamka maneno wazee wanashika kamba, wanaweza kujinyonga. Sasa tuliza, tuliza kabisa, hata kama inakuuma usitamke mambo machafu, kwa sababu mwenye anakuchochea si roho wa Mungu, ni roho wa shetani anakuchochea utamke yale machafu ambayo yatakata matumbo ya wazee na kukata hata maisha yao na kuwatorosa hata kwa boma, ili anaweza enda pale nje kutafuta warembo. Na kwa sababu hatutafunga na kamba wazee wetu, wataenda kutafuta mahali pa faraja pale nje, mahali kuna warembo wazuri wanaweza tuliza hawa, na kuna wamama wazuri huko nje wengine moja moja. So mtu atatembea tu, na si kutembea bure, atatembea nani vizuri sana, na mali yenye ingekuwa mali yako yote itaenda kwingine.
Na yote.
Na sio hiyo tu, anaweza oa kwa sababu yeye ni mwamuzi, anaweza amua kuoa. Sasa kabla mambo itaenda out of your hands, you can take care. We are to take care of everything, kwa sababu hii kitu ni ya muhimu nani. So chunga sana mdomo, maneno yetu wa mama iwe maneno ya heshima. Ya pili ni moyo wako, badilisha. Na moyo namaanisha tupee Yesu sadaka yake, yaani tupee Yesu nafasi ndani ya mioyo yetu wa mama, tubadilike.
Amen.
Yesu akipata nafasi ndani ya moyo yetu, hata mawazo yetu yatabadilika, hata mambo yetu yote yatabadilika, na zaidi tabia yetu. Hiyo ni ya tatu. Moyo ikibadilika, tabia itafanya nini?
Badilika.
Hata wamama hatutaongea mbaya mbaya kwa wazee wetu. Utatamka mambo ya heshima kwa huyu mzee
Na yanayoinua na kujenga moyo
kabisa, kwa sababu wanatuhitaji kwa mazuri. Amen.
Amen.
Mzee yako ukikaribia yeye tu na kuongea mabaya, hata unaona anaamuka na kuenda, si vile pasta ametoka, kama vile pasta ameenda hivi. Ukitamka mabaya tu ndio huyo anaenda tu, hawezi, hataki utamke mabaya, lakini ukitamka mazuri anakaakaa karibu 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 karibu. Lakini ukianza mdomo unaona hata atulia, yeye anaenda kabisa,
Anachukua simu, unafikiria ni simu ana receive, kumbe imepotea.
kumbe anatoroka. Sasa wewe mama, nataka tu nikwambie hivi ya kwamba sitatetea mzee sana ya kwamba wazee wetu ni wazuri. Hello?
Yes.
Unajua vile nimesema kuna wazee nani wameumia wamama.
Kabisa.
Wameumia kabisa mpaka wanalaani kuoa. Wanasema kwa nini nilioa? Kumbe ingekuwa tu heri nisioe. Kwa sababu hawalishwi, hawasaidii chochote. Yaani mama tu ni mama kelele, mama shida na mama mbaya tu, mpaka hata kulala ni shida. Kulala nani ni shida. Na hiyo tutazungumza tukiwa madarasa. Kuna wazee walali kwa mapoma, wamama wameshika usukani na kusema do as I want. Vile nataka ndio lazima ufanye wewe mzee. Sasa kuna wamama wako na mambo mpaka wazee wameshangaa, yaani wamepindua serikali. Sasa nilikuwa nasema hivi, Ya kwamba wewe mama, tukisema kwa sisi tunaumia, kuna wazee wabaya. Hata saa hii ukipewa kamba, tafuta mtu wa kunyonga, tafuta mtu wa kuua. Utasema wacha nifunge mzigo alafu ninyonge mzee niwe na amani. Si kuna wengine wanaweza sema nikipewa tu ruhusa, mtu wa kwanza kuua ni nani? Naweza maliza huyu mzee. Reason ya kwanza, ametushinda, yaani ametusumbua. He is not responsible, hafanyi chochote, na yeye ni dikteta, hapatikani kwa nyumba, hafanyi responsibilities ya wazee ya kuwa mzee. So unapata wengine sasa, unapata sasa wazee hata hawajui responsibilities, kazi yao tu ni kutoroka kwenda mpaka anafika jioni. Ni wewe mama, you provide. Wewe ni mzee, wewe ni mama safari moja. Ili watoto waende shule ni wewe, kibarua ni wewe, chakula ni wewe, uniform ni wewe, kila kitu ni wewe. Yaani ni kama mzee hayuko ni kama tu sawa tu, kwa sababu hajafanya lolote. So kuna wazee wanatuletea mzigo, si ndivyo wamama? Alafu kuna wazee hawaaminiki tena, wametuacha, wameenda, wako mbali. Yaani ukipatia kabisa pasende kabisa si wazuri kweli. Lakini Yesu anasema nini? Penda wana hawapendeki. Penda adui yako. Hiyo ndio upendo ya mbinguni. Eti wanatuambia hivyo. Ukiambia Yesu nifanyie nini huyu? Nifanyie nini? Niende kwa mganga? Niende sijui, niende nitafute mganga Kisii? Niende huko Nyeri. Wamama wa Nyeri wanajua mambo vizuri sana. So unasema wacha niende Nyeri nipewe kitu.
Ama Mombasa.
Ama Mombasa, ama Tanzania.
Zanzibar.
Kila mahali na Wakamba huko juu tena.
Washinde.
Unaweza sema wacha hata waniongelezee huwa nasikianga. Kwa sababu unatafuta kulainisha mzee. Lakini kabisa ukienda kwa maandiko inasema dawa ya mzee mkorofi, dawa ya mzee ambaye ameenda kombokombo, patia mwenyewe. Amen.
Amen.
Na pastor alituhubiria kabisa ya kwamba kama uko na mzigo yeyote na kama mzee amekushinda, kuna mwenyewe, hautaweza. Na mwenyewe si shetani, mwenyewe ni Mungu mwenyewe aliyetupatia wazee.
Shetani hana uwezo wa kuumba, aliye na uwezo ni Yesu Kristo.
Maana ya kuwa na uwezo wa kubadilisha ni Yesu mwenyewe. Amen.
Amen.
Wamama, hatuna mahali pengine pa kwenda. Usiwahi enda kwa waganga ama wamama wajinga wakupatie usarehe. Watu wasikupatie usarehe nani ya kwenda kukatia katia mahali, sijui kufanya nini na nini.
Shindwe.
Ati ili mzee afue nguo nyumbani na akae hapo karibu na wewe.
Shindwe.
Ishindwe. So dawa tu, dawa tu mama. Kwanza ni hiyo maneno matatu nimekupatia. Badilika we mwenyewe na ubadilishe hata mdomo. Nilikuwa naona mama yangu siku moja wakati kuku tulipata kuku ambaye ni mkaidi mbaya, mwenye anakulanga mayai, anataka na anakula na anaharibu mayai. Mama yangu alikuwa anachoma mdomo, mdomo ya kuku. Discipline, si ndio? Na akichoma hawezi kufanya hiyo maneno tena. So kama mdomo yako ni mbaya, choma mama.
Kwa Yesu.
Kama anaharibu mayai, anaharibu maneno mazuri, choma. Na mwenye anachoma ni nani? Yesu. Ni Yesu. Choma, choma hiyo. Alafu ni ya mwisho ni kusema ya kwamba maombi ile yenye pastor alikuwa ametuambia, kama kuna wakati tunastahili kuomba, Ni sasa wamama.
ni sasa.
Hii dunia inapeleka wazee mbio mbio. Unapolia kwako, huyu analia kwake, na kila boma na mambo yake. Na ukitaka kusikia kila mmoja, kichwa itapasuka, utalipuka kama bomu. Na kabla hujalipuka kwa sababu ya mambo ya nyumba, kuna mwenyewe nani? So tupatie mwenyewe, atatatua kila kitu ili utulie mama. Hakuna mzuri, na usitoroke hiyo nyumba, usitoroke, usiende mahali. Dunia si mzuri. Heri shetani ambaye unajua.
Malaika haujui.
Kumbe saa zingine shetani anaweza kuwa heri. Yaani maana yake, heri yule yule ambaye umemzoea kuliko nani uanze vituko ati you want to revenge. Unataka kufanya hata na wewe, kwa nini yeye alifanya? Utaisha dunia hii. Shetani atakumaliza. So usitoroke, atapona polepole. Tukiombea, tukibadilika kama wamama, atabadilika. Ili kugraduate hapa, so si rahisi kugraduate hapa. Hapa ni Yesu tu anakushikilia ili utende wema. Tenda nini?
Wema.
Tenda wema wamama, utapewa yako ya kutenda wema. Tenda wema, enda zako, na Mungu ndiye mwenye atalipa. Sasa wamama, usichoke kutenda wema. Lisha huyu mzee, furahisha huyu mzee vile anavyostahili kama wamama. Patia mambo yake jinsi anavyotaka. Kila kitu, yaani tii, tii tu. Na wewe kaa tu kama mtoto ya Yesu mwenye ametulia tu kwa upendo wa Mungu. Na utaona Mungu akikutetea. Usisuluhishe wewe mwenyewe. Ukitaka kufanya na mwili, utaharibu. Sasa wachia mwenyewe, kalia hiyo seat kwa heshima na Mungu atubariki.
Amen.
Tutakuwa na maswali wakati mwingine, lakini Shika hiyo tu siku hii ya leo ya kwamba discover your value.
siku ya Alhamisi.
You are so valuable wamama, uko na kiti cha muhimu. Ubarikiwe.